Na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu, na hiyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni habari zenyewe za moto. Baraka, meya makamu wa jiji la Baraka Bi Emerite na baraza la ulinzi na usalama wawataka wazalendo kuondoka ndani ya jiji la Baraka. Kivu ya Kaskazini, mapigano yaripotiwa kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wakipambana na waasi wa M23. Goma, vita yasababisha chakula ndani ya mji wa Goma kupanda bei. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma. Ila kabla tujaanza taarifa hizo, nikumbushe tu kwamba operesheni Saidia Mzalendo bado inaendelea ili kuweza kuwasaidia wazalendo kuondokana na shida ambayo wako wanapitia. Unaweza ukachangia chochote ambacho uko nacho kupitia Baraka1 TV, namba ziko hapo chini. Wasiliana na sisi na kile ambacho unakifanya kitaandikwa katika historia kwamba umewahi kuwasaidia wazalendo. Tuanze na habari hizi kutoka ndani ya jiji la Goma. Vita yasababisha chakula kupanda bei ndani ya jiji la Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na hali ya vita isiyopungua iliyoletwa na waasi wa M23 wakisaidiwa na jeshi la Rwanda RDF. Bei ya bidhaa sokoni ndani ya jiji la Goma huko Kivu ya Kaskazini yaumiza vichwa na raia kwa kupanda bei kila kukicha. Jiji la Goma lenye idadi ya watu wasiopungua milioni 1 wanalalamikia serikali kwa kupandwa kwa bei ya vyakula kila kukicha. Vyakula ambavyo hutumiwa sana kama vile viazi Ulaya, maharage vimepanda bei mara mbili ndani ya soko ya Birere pamoja na lile soko la Kituku. Ndani ya soko ya Birere wauzaji wanalalamika kwa kukosa wateja, pia kwa ushuru uliokithiri ambao pia ni ushuru waliolazimishwa na makundi yanayoshikilia silaha, vitu vilivyosababisha bei kupanda juu. Maharage yalikuwa dola 65 kwa mfuko moja, ila kwa sasa inauzwa mara mbili. Vile vile mfuko wa viazi Ulaya ilikuwa ni dola 91, lakini pia kwa leo bei yake imepanda kupitiliza, kitu ambacho kinafanya pia mzunguko wa fedha kupungua. Raia waitaka serikali kuondoa makundi yote yanayomiliki silaha, maana wao ndiyo chanzo cha bei ya chakula kupanda juu. Na mtungie ndani ya jiji la Baraka huko mkoani Kivu ya Kusini, ndani ya tarafa la Fizi, ambako baraza la ulinzi na usalama likiongozwa na meya makamu Bi Emerite la wataka wazalendo kuondoka kabisa ndani ya jiji la Baraka. Katika kikao kilichoandaliwa na meya wa jiji la Baraka ambaye anakaimu nafasi ya meya kiongozi Bi Emerite hiyo tarehe 11 mwezi wa 11 2024, ambako kulitakiwa kufanyike kikao maalum cha ulinzi na usalama baada ya kualika viongozi wa makundi ya kizalendo na wazalendo kutokufikia katika kikao hicho na hivyo kuahirisha kikao siku iliyofuata, lakini pia bila mafanikio. Kikao hicho kikafanyika tena hiyo tarehe 13 mwezi wa 11 2024, ambako meya makamu aliongoza kikao hicho. Kwanza alianza kutaja pointi ambazo ni muhimu na kiini cha kikao hicho. Kwa nini uwepo wa wazalendo ndani ya jiji la Baraka na kwa nini wazalendo wanatembea na silaha kiolela, huku akiwataka wazalendo waondoke ndani ya jiji la Baraka na pia kutokuonekana na kutembea na silaha kinyume na utaratibu, na pia kutokuingilia kazi ya vyombo vya usalama kama kuwafunga raia, kuwafungulia raia mashtaka, wala kutoa hukumu dhidi ya raia. Kwa upande wa wazalendo, wao wanailaumu serikali na vyombo vyake kushindwa kutimiza wajibu wao, kama alivyosema mwakilishi wa CNPSC.
Uvira wakati honorable Takuya alisema kama murudie mwe wote kufro, musubiri rade kifika itapangia mtu na mtu. Sisi sheria haiko vile. Na hiyo mataksi kama iko mwenye kuifavorize ni leta.
Hapa aisha niona na mabunduki mzee kwa enda na ni escorte assemble. Wala mie navala tenue njo mara ya kwanza njo nilikuwa natoka Mboka, njo mara ya kwanza kutembea na tenue vile. Bunduki ziko na zagaa mpaka. Utasikia bunduki zinatoka Ubwari, bunduki zinatoka Babengwa, bunduki zinatoka sijui kama Mtabala, zote zinaingia huko vile ya Baraka. Lakini hautajua kama ziko na kibali ya nani. Na wala biko wanalala wapi na zile bunduki. Kwa mahoteli ndio wanakuwa mumaka ile yote ni FARDC ndio inaautorize ile désordre.
Mwezi wa tatu, wakati nyinyi nchi mnatoa oda kwamba hakuna pombe za nchi ingine kuingia Mkongo, colonel ye peke na régiment na jeep na mapika, nilisemaka msociété civile mpaka kuporo kubichi na gari mpaka décharger boti un officier supérieur na mapika boti ya basivili. Wakati nilisemaka mule colonel anaona mimi niko mubaya, nikamwambia hapana, mimi sikalaki kwa ndata na nisema juu mimi navifataka sana. Kama sisi tunashindwa kupata ma résolution zenye mko mnadécider, mumo mwe muko tu na bakubwa baleta mwa. Mie nikikuya kwa Sokolo na kwa ami wa Sokolo, ula kikuya kwa Monga anakuwa ami wa Monga.
Baadaye kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC akiwakilishwa na kanali ambaye anaongoza jiji la Baraka, wao waliwatupia lawama wazalendo na kuwataja wao ndio kiini cha matatizo na usalama mdogo unaoendelea ndani ya jiji la Baraka. Huyu hapa kamanda wa majeshi ya FARDC ndani ya jiji la Baraka.
Lakini yeye mko mnasema haviko njo mnafanya. Na mi sitaficha mutu juu niko muvile ya Baraka. Na nilipenda tuambiane barade barudie ku maeneo zao. Baache Baraka wazi. Parce que juu ya nini hamusikilizani nyi wenyewe? Na nyi wenyewe kutokusikilizana ndio kunaleta usalama mdogo mu vile yetu ya Baraka. Mungesikilizana, mko watoto bakunyumba. Me nilikuwa na waza gisi nyi munashuka Baraka, ba mama yenyu ba baba yenyu banatalala mzuri. Kumbe njo kuleta sasa, huyu alishakuwa na akake hapa, njo kwangu na mi eneo yangu hii. Huyu naye alishakuwa hauwezi ingia hapa na mi eneo yangu hii. Eske njo vyenye radi aliwatia? Muko complice, msiko mnakuya mko mnachenga seme nini? Mko complice na watoto wenu. Parce que wako wanafanya vile ni watoto yenyu ya mwingine na mnawajua. Sasa mko mnaambia FARDC, FARDC ende gombana nabo, hatuna ordre ya kugombana nabo. Na mi siko mtoto juu société civile ni chenge, juu niende nianguke mtego, no. Société civile mko mnafanya nini? Ya kutumba kikuya nyi wote nyuma ya kutumba. We société civile so naonyesha position yako. Sasa utamwambia nini? Shie tulishasema wazalendo barudie. Kila mtu arudie kueneo yake. Mimi nawaomba tusikuwe tunatupiana makabumbu. Msitupie FARDC na la polisi, no. Sécurité ni ya watu yote.
Baadaye kikao hicho kiliweza kufungwa na kupelekwa tena siku inayofuata, na huku wote wakikubaliana kwamba makundi yote ya wazalendo waweze kuondoka ndani ya jiji la Baraka na watakaobaki wasionekane na silaha wala kutembea na silaha ndani ya jiji la Baraka. Hii ni Baraka1 TV. Kivu ya Kaskazini. Mapigano yaripotiwa kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo dhidi ya makundi ya M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo na RDF.
Mapigano makali yaripotiwa asubuhi mapema ya hiyo tarehe 13 mwezi wa 11 2024 kati ya vikosi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo dhidi ya muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Mapigano hayo yalitokea ndani ya kijiji cha Bihendu, kijiji kinachopatikana kati ya vijiji vya Mpeti na Mpinga kutokea Walikale na Masisi, tarafa tano ambazo zinagubikwa na mapigano ya mara kwa mara kutokana na vita inayoletwa na waasi wa M23 pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyanzo vinasema vijana wa Corneille Nangaa ndio walioanzisha mapigano kwa kuvishambulia kambi za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Hali inaonekana kuwa mbaya baada ya waasi kujaribu kuvichukua vijiji. Hali inaonekana kuwa mbaya baada ya waasi kujaribu kukichukua kijiji cha Pinga, lakini wakahambulia kipigo kutoka kwa majeshi ya FARDC wakishirikiana na Wazalendo. Anaongea mkahaji wa eneo hilo Bwana Jean Mbichi Charles. Pinga inapatikana tarafani Walikale na ni maarufu kwa kilimo cha mihogo. Pinga inapatikana tarafani Walikale na ni maarufu kwa kilimo cha mihogo na ndiyo inayosaidia chakula eneo za Maniema, Tshopo na nusu ya Kivu ya Kusini. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa kuendelea kusikiliza taarifa zetu za asubuhi ya tarehe 14 mwezi wa 11 2024, ikiwa ni saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 Afrika Mashariki. Na operesheni Saidia Mzalendo bado inaendelea kwa kuweza kuwasaidia wazalendo. Tumia namba zetu hapo za Baraka1 TV na kila kitu kitakwenda kama jinsi kinavyopangiwa. Pia share, subscribe Baraka1 TV kwa kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Mimi ni Rajab Akili Kabonga.